Ewe muzimu Shakala, nafunga safari ya kuzimu kupitia mizimu ya makaburi, nainua nguvu ya uchawi. Pasiwepo mtu yeyote atakayeweza kunishinda au kupingana na nguvu ya uchawi wangu.
Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala.
Yabuzimu wa Shakala byambile byavazi ya makaburi, byavazi ya muzimu ya nkuva, mwinukale bitako bakona kwangu byavuta bikona ngayo na muzimu ndamufungule byavazi ya bichawi nankwangu enangayo byankumba bikaya bakona kwake bitongola bakona kwangu. Hey! Ya muzimu ya buchawi mukabami ananga munkuye.
Kwa hiyo haunitaki, si ndio? Wewe ni mgeni hapa kijijini, Na kama ni mgeni, historia yangu haujaisikia hapa kijijini. Sijawahi kumtaka mwanamke mimi akanikatalia hata siku moja. Nakupa masaa haya mawili, uwe umekuja nyumbani kwangu kuleta majibu. Potea.
Pole sana Robert kwa haya yaliyotokea.
Asante.
Haya yote ni majukumu ya shambani kama unavyojua. Ningeomba nitangulize radhi kwanza, sababu nilikuwa mbali, sikuweza kufika wakati mwafaka. Huyu ni mdogo wangu, nimetoka kumpokea, ametoka.
Jamani, kwema?
Kwema, shikamoo.
Maraba. Robert, njoo. Njoo bwana.
Nakuja.
Sawa. Kaka, kwani nampa pole amefanyaje?
Mdogo wake amefariki.
Alikuwa anaumwa?
Kuna mambo tu yalitokea hapa katikati.
Mimi naogopa.
Sasa hebu sikia kwanza. Una manyonyo eti tena eti nani manyonyo? Una kifua?
Unajua unanitisha. Halafu huko juu juu nini shida?
Huwezi amini Robert. Yaani yule ambao umesema umekuja kumweka hapa, muda wote unamuongelea, unamwaza kwamba atakuja kukaa kwenye hichi kibanda. Sawa? Nimekuja kukutana naye. Yuko na yule jamaa lile bigi lile. Lile bigi lina sura kama nani? Linaitwa lile bigi nani lile Karugutu.
Hebu ngoja kwanza. Unamaanisha Neema umemkuta yupo na Karugutu?
Na sasa na kwa jinsi nilivyomuona Neema, hakuwa kwanza ametulia, amenyong'onyea. Likarugutu lilikuwa limemkazia. Oya, mimi ninavyojua haifiki usiku Neema atakuwa kwisha. Atakuwa amesharambwa. Amela.
Sasa sikiliza Kapeto. Hawa uchawi wao wanaanza kutumia vibaya. Na mbaya zaidi, wanavuka mipaka. Nitajua nini.
Unanisaidia kuwasha au?
Vitu hivi huko haviruhusiwi. Hivi vikomee kule kijiweni kwenu. Tena hii siri ibaki kwenu tu nyie wawili. Tunaelewana? Tunaelewana? Na huku nimewaleta kwa sababu tu mkuu wetu hayupo.
Kaenda wapi?
Hayakuhusu ya wewe kujua ameenda wapi.
Hapa ni wapi?
Usiwe mwoga. Uko na mimi, haipaswi uwe mwoga. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Eh. Huyu ni nani?
Shikamoo.
Shikamoo.
Mnajua madhara hiki mnachokifanya hapa? Nikiangalia umri wenu ni watoto wadogo sana. Na hiki mnachokifanya hapo hamjui madhara yake.
Shambulia.
Niache mama, niache wewe.
Kijinga. Njoo hapa, njoo, njoo. Mnajua mimi napambana kiasi gani?
Sasa kiongozi, mimi naweza nikajua napambana kiasi gani wakati mimi nimeleta huku kuja kuangalia Simba na Yanga, eti Simba na Yanga, Simba na swala kiongozi. Wewe unanikalawia, unanipiga fimbo nyingi.
Bado unanijibu kwa salamu?
Hapana kiongozi.
Zinaingia. Usirudie tena kufanya upumbavu. Toka. Nenda nikaendelee. Wamweli, Wadakama, Wakia, Wasukuma, niwashukuru sana wakulu bane. Nizagahena kuwalomba hange mnikumilizie napambane na wose awalekowa Wamweli, Wadakama, Wakia, Wasukuma, wose wakulu bane nowashukuru sana. Mwani ambilizia, mwani saidia. Walelo naleta amani kukijiji, kuduwange machafuko. Sasa hivi kuna amani pote.
Mimi ni mjumbe niliotumwa kuleta ujumbe kwako. Kuna maafa makubwa yatatokea katika hichi kijiji. Na hapa unapambana na kurasa moja kati ya kurasa 7 za kitabu cha uchawi. Na asili ya uchawi huo unatoka katika kijiji kisichoonekana.